Because these things are happening nowadays.
Hizo ni vitu za kawaida, kila mtu ako hiyo ligi, yes.
So mwenye bibi akaenda kuambia jamaa, mazee, wewe achana na bibi yangu. Akawa mjeuri sana.
Yes.
Of course ndio uone mwenye bibi akaenda kuambia mwenye bibi kwenda kuambia huyu jamaa na bibi, inaonekana kama amezungumza na bibi yake, bibi akawa mkaidi pia.
Achana bibi yake. Yes.
So bibi sasa huyu mhanyaji alikuja akachukua akasikia fununu kule nje kwamba mwenye bibi amesema alikuwa anasafisha bunduki.
Yes, akasikia. Bwana yako achane na Yes.
Anasema huyu jamaa atakipatapata. Huyu jamaa kuna vile afikishi kesho.
Yes.
Ilibidi bibi aende atafute huyu mwenye bunduki.
Bibi ende mtafute.
Yes, kuongea naye haki, naomba tu. Ongea na bibi yako achane basi na bwana yangu. Sisi kwanza tuko na watoto wadogo haki. Haki usiwe bwana wangu tafadhali.
Yes.
Usiwe bwana wangu, msamehe tu. Tuko na watoto watatu ndio wadogo, hata mwingine ndiye ananyonya. This is a true story.
Unasikia tena ndio wanasema mpaka hadi siku hizi design ya kushare mabwana. Yaani unaenda kuomba mtu.
Unaenda kubeg mtu kuambia haki usiue bwanangu. Na huyu unaenda kumbeg. Kumbuka kuna bibi ambaye ndiye anahanya na mume wako.
Yes. Hapo itabidi bana. Hmm? Utafanya nini hapo sasa tena? Bwana akienda tena uingie kwa shida. Ni kuenda tu yani kwa headquarter yenyewe.
Alienda kwa mahali ambapo bunduki ilikuwa inasafishwa.
Si ndio?
Kwenda kuongea na mwenye anasafisha bunduki, kumsihi.
Usijaribu tafadhali please.
Kumwambia akiona watoto, angalia hata picha, hawa ni watoto watatu tuko nao.
Angalia.
Sasa ukimuua mimi nitafanya nini jamani?
Msimuue.
Naomba tu tuhurumie, msamehe tu kwa niaba yangu na watoto.
Unajua tena pale unajua pia anajiongea ukweli. Alafu anambia mtoto hata
But do you think it's right wewe kufanyisha haki hata mke wako kumfikisha katika hiyo hali jamani?
na si atoroke, kuna amewekwa hapa na super glue.
Hajako na super.
Hajawekwa na super glue. Kila mambo ni mbaya tena kama huwezi hepa. Sababu tena ukienda tena afadhali pale uende waambie afadhali msimuue, afadhali mumkate tu mkono. Mumkate mkono, kama atasikia afadhali naomba tu mumkate mguu, kama atasikia sasa ndio mumkate masikio, lakini msimuue.
Hey! You know, there's some things that are beyond sad.
Labda yule ndio breadwinner. Na unaona anaenda labda tena, unajua tena siku hizi pia kuna mademu wanakianga watu vitu. Unashindwa kutoka kwa hiyo uhusiano. Wewe,
Unashindwa kutoka kwa uhusiano na bibi ya mtu mnaye.
yeah.
Na huyu bwana yake anakutafuta kukuua.
It doesn't matter tena.
Mpaka bibi yake ndiye anakuja kukusihi.
Yes.
Bibi ya bwana anakuja kukusihi kwamba please aki usiwe bwanangu. Nimesikia fununu.
Bwana yangu alikuwa mjinga sana, hata sio mara ya kwanza. Usimsimue, ni mjinga sana.